Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa leo katika motivation class yetu tuna furaha kuwapata makadhi wawili, kadhi wa Mombasa na retired kadhi, na ndugu yangu Saleh, yeye tumetoka mji mmoja Matondoni. Yeye alipokuwa yuwasoma na mimi nilikuwa nasoma. Nilielekea nia nifike thanawi, nimefika thanawi, sikuenda mbele. Sheikh Saleh akaeka nia aende zaidi hapo, alhamdulillah akaenda mpaka akawa kadhi, mpaka akaenda Sudani mpaka. Kwa hivyo ni mfano mzuri kwa vijana wetu, kile unachokitilia nia, waambia penye nia pana njia. Sheikh Saleh, tumefurahi sana kwa kuhudhuria leo kwenye motivation class yetu, na pia kadhi wetu retired pia tumefurahi sana.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taban hii ni furaha kubwa leo kupata fursa ya kukutana na vijana na wazee katika msikiti wa Mandhry kwa nia ya kuhamasishana na kufundishana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliweka mambo kama haya na yajalie ni wenye kudumu na kufana. Kihakika mujtamaa tumesahau vijana. Mambo mingi tunayoyapanga tuwapangia watu wazima na wanawake, na mambo mingi ambayo kwamba hayana umuhimu yamepewa umuhimu, lakini tarkizi ya vijana imeachwa nyuma. Hakika leo tutawashika vijana kuwafanyia motivation kama hizi, basi umma utarudi kwenye majda yake insha Allah taala. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya na awape hima wanayoendeleza mambo kama haya, kwani sisi jamii twafanya mambo ambayo kwamba hayana umuhimu kwa gharama kubwa, lakini haya ambayo kwamba yana umuhimu yameachwa, lakini walioyashika Mwenyezi Mungu awape hima insha Allah taala. Jazakumullah khair.
Here we are. Here we are. Neno moja mawili tu.
Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Natilia nguvu kwa haya mdogo wangu aliyoyasema kuhusu kuwahamasisha vijana. Vijana ndio mti wa mgongo wa umma wetu. Wakifaulu na sisi tumefaulu, wakianguka na kuwazorota na umma utazorota wa kesho. Kwa hivyo tuwe na program kama hizi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atazidi kuupa nguvu Uislamu kupitia kwao. Hadha walillahi tawfiq wal afwa minkum.
Mpe na boxer sijakatutia mangumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wallahi, kwa kweli ni furaha kubwa kupatikana na mashekhe wakubwa, maulama wakubwa, wasomi wakubwa kuja kujumuika kuhamasisha vijana ni jambo kubwa sana. Sheikh amezungumza jambo kubwa kwa vijana wapewe kipaumbele, wapewe umuhimu, wategewe sikio na washughulikiwe. Japokuwa sisi twafanya harakati kama hizo pia za vijana, japokuwa pia watu hawajapeana kipaumbele kwa vijana, lakini kwa mwamko kama huu, kwa miaka 5-6 nyuma palikuwa hapako hivi. Sasa hivi pamekuwa kuna awareness kubwa sana. Mitaa yetu zamani ilikuwa hayatembeleki, lakini siku hizi yatembeleka, na sababu ya kutembeleka ni hizi awareness. Kila mmoja anajitahidi upande wake. Mashehe siku hizi wanajitahidi, walimu wa madrasa, makocha wa mipirani, wa boxing, wa swimming. Naona Ustadh Babu Ali ametushika mkono, ametuweka karibu. Ndio huu mji wetu umeanza kubadilika polepole, na inshallah tutategemea makubwa zaidi ya haya. Shukran wa jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama leo ni sharafu kubwa sana leo kutembelewa na wageni wetu, tukiwa na Sheikh Swaleh ambaye ni principal kadhi wetu wa Mombasa, na vile vile tukiwa na Sheikh Salim ambaye anamfuatilia. Hino ni sharafu kubwa leo katika klasi yetu, na alhamdulillah wale ambao wataona hino klipu wataona manufaa makubwa sana ambao leo tumepata kuhusu wakati watu wazee na sisi vijana sote. Pia natukua nafasi hii mimi kama ni chairman kuwashukuru ambao wote tuko nao hapa katika hino harakati hino ya kuhamasisha vijana. Nikianza na Ustadh Badi ambaye is totally involved katika jamii ambayo sisi watoto wetu tuko nayo pamoja tukiwa we are working together. Pia sitamsahau Abu Shuraim, leo dunia imeona Mandhry Motivation kunafanyika nini. Hino ni juhudi yake, na huyu kijana ukweli wa mambo hata anatushangaza sisi, kijana kuwa ni msomi, lakini yale yajuayo leo basi yataka mtoto mwerevu sana mfikie huyu leo. Takbir! Allahu Akbar. Omi he has taken a role ambayo haikadiriki ule uzito ambao amewatukua hawa vijana.
Baada ya mazoezi pia huwa anawapa tabligha watoto, anawapa uelekeo wa kimaisha, wawe ni watoto wa aina gani. Kwa hivyo he has two roles, mazoezi na vile vile anawapa direction hawa watoto. Twashukuru sana maratib, leo niko nao hapa, niko na Sheikh Salim hapa, niko na Shuruti hawa, ndio ni brand ya motivation. Mtu akiona motivation atawaona hawa mwanzo. Sheikh Shuruti, shukrani, na Sheikh Salim na wote, niko na Akbar hapa, niko na Ali na wote ambao wamehusika, Ibrahim hapa, kamati yetu, Sheikh Omar huyu atoka Kisauni, sijui hata ni mtaa gani huo, mahali anakokwenda Bamburi, eh? Alhamdulillah, anatukua na vijana kule, anawaleta every Friday. Huyu bwana anatujoin sisi. Sheikh Omar, keep the spirit, wallahi, usisimame katika hii kazi. Tuungane sote kama alivyozungumza Sheikh Salim, kama alivyozungumza Sheikh Swaleh. Priority ni wa vijana, tutakuwa na umma aina gani, lakini ulezi unaanza leo. Mungu akipenda, inshallah atazidi kuziunganisha nyoyo zetu inshallah taala. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika shukrani zote za Allah kutujalia sisi kupata mambo kama haya, na shukrani nyingi zaidi za kwa chairman wetu Sheikh Babu Ali na Ustadh Badi na Abu Shuraim. Wallahi ni jambo kubwa sana wanalolifanya kuleta mshtama kama huu wa vijana na sisi watu wazima kama maratib tunaokuja kusikiliza mambo kama haya. Na leo Mungu akatujalia tukapata Maulana Makadhi Sheikh Said Saleh na Sheikh Salim, mashallah alaikum. Wallahi tumefaidika kwingi sana kuhusu wakati, na tuchungeni wakati kwa sababu wakati ndio mambo yote inshallah.
Amin.
Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema ila kumshukuru chairman wetu kwa bidii zake zote, na sisi pia alhamdulillah tushukuru tukiungana naye pamoja tukifanya mambo kama haya, na tutaomba vijana wazidi kuja kwa wingi ili wapate kufaidika inshallah. Na watu washukuru sana Sheikh Saleh na Sheikh Salim kwa ujio wenu sana. Jazakumullah khair.
Tuwatangazia kabisa tarehe 15 kutakuwa na questions and answers, na inshallah taala mgeni wetu wa heshima tayari tushamtagua, atakuwa Maulana Sheikh Saleh hapa ndio atakuwa yeye mgeni wa heshima, na Sheikh Salim utakuwa kazi yako ni kuwatagua wale vijana ambao watakaoulizwa maswali, wewe ndio utakao. Kwa hivyo hilo jukumu ushapawa tayari inshallah taala. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Here we are.
Inshallah. Sheikh Saleh Muhammad sana bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.